Msemo zangu.
Mzee mwenzangu.
Afadhali nimekuta signal kwa haraka zaidi.
Ah, manje nilikuwa natoa chaji muda huo.
Kwani yule nani?
Ah, mzee mwenzangu. Yule ni shemeji yangu.
Yaani toka niyo nywele kichwa hiki. Sija kuona mambo kama yale.
Ndio hata mimi leo hii mzee mwenzangu ndio naanza kuyaona leo hii. Unaona? Yaani sasa kitu kingine ambacho ninachoshangaa mimi hapa mzee mwenzangu.
Ndio.
Mke wangu yeye simu yake mimi nilificha mbali tena nilichimbia shimo chini. Chumbani.
Kisima cha bibi kinaita kwa sauti ya chini.
Unaona? Tena shangaa sina amejuaje hizi taarifa yule bwana.
Simu zangu sasa hivi utandawazi upo mwingi.
Utandawazi?
Ndio.
Utandawazi ndio nini sasa?
Utandawazi yani vitu vya utandawazi uvijui simu zangu. Usione hiyo simu ya mke wako litia chini sijui miti ya simu gani. Akawa na marafiki. Namba ya kaka yake sana yeye kichwani.
Walitumia simu gani? Hiyo nilifikia mimi chini.
Labda.
Ah, we.
Takuwa amepigia huyo mke wako.
Simu ita chini ndio apokee nani za chini?
Haiwezekani au?
Ah, wewe unanidanganya bwana. Swala hilo haliwezekani bwana.
Unaonaje tumpe signal mkuu?
Sawa.
Sigino ya nini? Alafu yule dogo ndo kaniwahi kidogo tu.
Itakuwaje mkuu?
Subirieni kwanza. Unamwona huyu mbuzi huyu?
Namuona.
Huyu jana nilimfanya kuwa bubu. Sasa naenda kwa mganga wa kienyeji. Ngoja nimwahi huyu sija akatibiwa, maana huyu mganga namjua vizuri. Hilo swala talimaliza leo usiku nyumbani kwako wewe.
Sawa mkuu.
Simu zangu. Mkuu ipo chapo.
Namuona hivyo kako kompyuta vile.
Kweli kifaa. Ndo maana yule bibi katatea kifaa hiki.
Kifaa hicho.
Tuondoke.
Tuondoke? Sawa, tuondoke mzee mwenzangu.
Mdogo wangu, kilichotokea hapo kuwa na amani, kitu cha kawaida sana. Na nimwatimua hao. Nikataka patulie ili niongee na wewe vizuri kabisa. Yule mtoto hajafariki.
Hajafa?
Hajafariki.
Kivipi kaka, mbona unanichanganya?
Sasa hapo kusuki vipi hapo? Niachie mimi. Yaani usiku wa leo nitaifanyia hiyo kazi vizuri sana. Kesho asubuhi atamka yuko vizuri kwa sababu nimemchukua nimemhifadhi sehemu. Kwa hiyo yuko salama kabisa. Namaanisha hivi, wale watu na mume wako wangeruhusu yule mtoto akazikwe, Mungu, kila kitu kimeharibika.
Oh, kaka mimi nakuelewa. Lakini mume wangu mbona simuoni?
Yaani hapa hawezi kukaa sasa hivi.
Kivipi?
Hapa ninavyokuambia yupo huko na wenzie.
Wadogo, tuambiane watoto wadogo, tuambiane watoto wadogo, atuambiane watoto. Tulieni hapo hapo. Tulia hapo hapo. Leo sio siku ya kufanya kazi. Leo nimekaa tu hapa kilingeni. Sina kazi yoyote ya kuifanya hapa.
Mganga tusaidie.
Siku nayofanya kazi siku ya Jumatano ikiwezekana, Mungu akiniruhusu. Sitaki we mganga nani?
Tusaidie mganga kangu.
Kwa siku ya leo siwezi kusaidia katulabi.
Mganga tusaidie.
Kwa leo rudini.
Mganga tusaidie.
Hapana.
Sio mzuri.
Hapana. Yaani ingekuwa kama siku ya kazi.
Cha pesa.
Ingekuwa kama siku ya kazi ningemsaidia. Sitaweza kusaidia.
Tusaidie mganga.
Kwa sababu leo sio siku ya kazi.
Ah. Bahati yako umezimia kwenye gia. Mtu yeyote niliyemwadhibu mimi usimtibie mpaka aje kuniomba samahani. Ungejaribu kumtibia ningekuwa hapa hapa kilingeni kwako.
Unaongea upuzi gani? Mimi anachokiongea mimi nabaki tu kutabasamu moyoni. Kila kitu kinachoendelea mimi nakifahamu huko. Hawezi kufanikiwa. Na ndio maana nikakwambia hivi, kuwa na amani, yule mtoto yuko salama. Nimemtunza sehemu ninapopajua mimi. Usiku wa leo hiyo kazi naifanya mimi mwenyewe. Kuwa na amani kabisa.
Kwani kaka, mume wangu anahusika kwenye hili?
Bado mapema sana. Kuhusu mume wako anahusika, bado mapema sana. Nitakwambia kila kitu. Ngoja haya mambo yakae sawa. Asubuhi ya kesho mtoto akishakuwa sawa, ndio nitamwita mumeo na wewe tuongee naye. Nitaongea nini hapo hapo asubuhi? Kwa sasa hivi bado mapema sana. Hivyo basi nenda kaandae chochote kitu upate kula. Maana nilikuwa naona mnavyoendelea, mtoka hapa alfajiri kwenda hospitalini, umerudi hapa haujakula chochote.
Sawa kaka.
Washirika,
Ndio mkuu.
washirika.
Ndio mkuu. Mkuu, agizo lako mimi ndio tayari nishalitimiza hapa. Ulisema nitoe kafara mwanangu, kwa hiyo tayari nishampiga KO hii kubwa sana hii. Shika. Shika. Kitu kimenoga hicho. Yenyewe hiyo. Au test kidogo.
Mkuu, ngoja nikufikishie kafara.
Wewe nilikwambiaje?
Niambia pale nisipige kitu chochote kile mkuu.
Sasa umefanya nini?
Kwangu naomba unisamee sana. Watu walikuwa wanalalamika njaa. Nikaona niwafanyie hamali njema pale kidogo, nikawapikia uji watu wapate kunywa pale.
Nilishakwambia na nilikusisitizia sana watu wasipike uji pale wala ugali. Sasa ona wamepika uji, watu wamenawa maji wamemwagia kibarazani kwako. Umeshakosea masharti. Sasa basi, kesho saa 4 kamili asubuhi iwe ile maiti imeshazikwa.
Jali mkuu, tafanya.
Haya, ondokeni hapa.
Yako yaani leo nimekuwa kwenye moli lakini mama aja mwanzo moyo niache nikempenda na tosha huyu. Yaani pombe inanipa burudani. Kwanza wewe nani? Unakuja? Leo kali. Subiri kwanza. Sijaribu. Wewe sitaki mwanamke, wewe peke yako unatosha. Subiri. Wewe nani? Nganga. Imezimuliwa vizuri leo. Yaani pombe inanoga hiyo. Sitaki mwanamke. Huyu anatosha. Yaani huyu anatosha. Hakuna mwingine.
Ehe, wewe bro. Nimetoka huko kwa Makumboto, kumbe upo kwa Biwanongo. Hela yangu ipo wapi? Alafu umeenda umenunua na pombe. Hela yangu. Subiri kwanza. Wewe hela umpeleka wapi?
Sasa
Ehe. Ya wapi sasa? Unatoka kwa hasira umeenda unaenda wapi?
hivi mke wangu, mbona napenda sana muda wote malumbano malumbano na mimi? Eh? Nimekwambia mimi ili swala ndio toke pale leo. Inabidi akisimamia kidete. Sawa? Sio unanielewa? Sio muda wote kulumbana lumbana, mimi sipendi bwana.
Wewe mgumu kuelewa. Kila siku mimi hapa naongea nini? Ninaongea nini mimi hapa kila siku? Wewe kwa nini hutaki kunielewa mwanaume vipi? Wewe kushupalia mambo mabaya ya kuhusu. Hizi mada achana nazo mume wangu utapotea. Wamfariki watu wangapi hapa kijijini? Kwa nini wewe ngumu kuelewa?
Sasa hivi ni hivi, sawa mke wangu unanitetea mimi, lakini najua mimi ni mwenyekiti wa kijiji hiki. Sawa? Mimi ile swala inabidi nilisimamie. Sawa? Kwa sababu yule bwana pale kwenye msiba, yeye amechukua panga na kuzika hatujazika pale. Wewe unategemea nini?
Kwa nini pale nyumbani kwako? Wewe pale nyumbani kwako? Wewe nisikilize. Mimi nimechoka kukusema kila siku. Ninakaa hapa nikukusema wewe siku hizi za kazi achana nazo, hazikufai. Waache wenye watu wamfariki kufuatilia mambo kama yale. Ila wewe mgumu kuelewa. Sasa ninachokiongea mimi, si unataka kunisikiliza mimi? Endelee, wewe nitakufa wewe.
Sasa mke wangu, sasa mimi kijiji hiki nimechagua mimi mwenyekiti.
Sio sababu.
Sasa sio sababu ya nini? Nimekwambia mimi mwenyekiti, nenda kusuluhisha lile jambo. Yule bwana amechukua panga pale. Unaelewa? Sasa mimi ndio niende nikalivalia njoga ile swala. Sawa.
Wamfariki watu wangapi hapa kijijini?
Bwana wewe.
Wewe unajua? Nenda. Si mgumu kuelewa wewe? Sawa. Hii jamani, huyu mwanaume mgumu kuelewa sana. Sijui nifanyeje ili anielewe huyu mwanaume huyu.
Peleka wapi?
Kwani sipo kwenye benki? Umeenda shuleni?
Subiri kwanza. Shule mimi nimerudi.
Umekula?
Sijala hadi saa hizi. Wewe hela yangu umetumia, ile mpeleka wapi?
Wewe, kuna hela yangu. Kuna hela yangu mimi.
Oh bro, hela yangu mpeleka wapi?
Wewe subiri kwa.
Alafu unajua ile hela amenitumia mama nitumie kwa ajili ya matumizi ya shuleni ujue.
Sio na mimi.
Sasa mimi nitakula nini sasa?
Ah wewe. Subiri dogo. Wewe.
Nisikize bro, hiyo trailer tu. Na nyumbani wewe leo naama. Kinachotoka kukuta nyumbani wewe leo usirudi, nauli leo.
Oh, umenipenda na kunywa nimezua. Kwa pale. Hii kali wamechanganya nganga na mwenda nyumbani huko. Yuko wapi? Wewe sasa njoo. Njoo nikumee. Sasa mimi na huko na. Haya nyumbani. Shangaza nayo na nkoza yule. Wewe shule yenyewe basi nikupeleke tena na mama yako. Wewe nini? Ila amenimengi.